Yes, Simba Sports Club wamesafiri kuelekea nchini Ivory Coast kucheza dhidi ya ASEC Mimosas kwenye mchezo wao wa hatua ya makundi ya ligi mabingwa barani Afrika. Ahmed Ally ameamua kutetea washambuliaji wao wapya Pa Omar Jobe na Fredy Michel Koblan. Ahmed Ally anasema katika orodha ya wafungaji 10 bora kwenye michuano ya AFCON iliyomalizika nchini Ivory Coast, 9 kati yao wanatoka ligi za nje ya Afrika na mmoja anacheza ligi ya Afrika, Mabururu kutoka Al Ittihad ya Misri. Kwenye mechi 15 za hatua ya mtoano za AFCON, mechi 5 zilienda hatua ya penalti. Maana yake ni kwamba washambuliaji walishindwa kumaliza mechi kwenye dakika 90. Hii inakupa taswira kuwa Afrika tuna changamoto kwenye eneo la ushambuliaji. Al Ahly wamesajili mshambuliaji raia wa Ufaransa aliyekuwa anacheza timu kubwa Ujerumani, Anthony Modeste, lakini naye ameshindwa kuonesha makali yake katika ligi kuu ya Misri. Kocha wa zamani wa Al Ahly Mokhtar Mokhtar amesema mchezaji huyo sio level za Ahly. Hoja yangu ni kwamba hii ndio nafasi ngumu zaidi kupata mchezaji hapa Afrika. Sisemi kwamba hakuna washambuliaji wazuri, lakini ni wachache kulingana na mahitaji yaliyopo. Dirisha dogo la usajili tumesajili washambuliaji wawili, Fred Michel na Pa Omar Jobe. Fred mpaka sasa amefunga goli 1 na asisti 1 kwenye mechi 6 alizocheza. Jobe amefunga goli 2 kwenye mechi 6 alizocheza. Mjadala ni je, washambuliaji hao wawili ni wazuri ama tumepigwa? Kwa asili ya eneo wanalocheza huwezi kupata majibu ndani ya muda mfupi kama ambavyo wengi wanatarajia kupata kutoka kwa hawa washambuliaji. Niwaombe wana Simba wenzangu, tuwe wavumilivu, tuwape muda washambuliaji wetu ili kuwapunguzia pressure. Sio rahisi kama tunavyodhani kuwa tunaweza kupata mshambuliaji bora na tishio na akaonesha makali yake ndani ya muda mfupi. Washambuliaji wengi wanahitaji muda mrefu ili kuweza kuzoea kuanza ligi na mazingira, lakini pia kuweza kuzoea toughness ya timu ambazo wanakuta wanacheza nazo katika ligi kama ya NBC. Hivyo basi tuache muda wa kujitafuta Fred Michel Koblan funga funga ali maarufu, lakini pia Pa Omar Jobe, Pa Omar Magoli kama ambavyo anawaita afisa habari wa Simba Ahmed Ally. Ikumbuka ya kwamba Simba Sports Club wanayo kibarua kigumu dhidi ya ASEC Mimosas katika ardhi ya Abidjan, katika ardhi ambayo limesalia kombe la AFCON 2023, kwa maana mabingwa ni Ivory Coast. Je, nini maoni yako kuhusu hiki alichokisema afisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ally kuhusu washambuliaji wao wawili Pa Omar Jobe na Fred Michel Koblan kwamba wanapaswa kupewa muda wa kutosha ili kuweza kujitafuta na kujiweka fiti kwa ajili ya mapambano ya ligi kuu ya Tanzania bara, kwa maana nafasi ya ushambuliaji sio rahisi kuingia sokoni na kupata wachezaji ambao watakupa kile ambacho nakitarajia kwa wakati na kwa muda sahihi.